Paulo anaandika waraka kwa Wagalatia akisema ya kwamba nyinyi Wagalatia wapumbavu, nani aliyewaroga?
Ongezea sauti bana.
You foolish Galatians, who bewitched you? Na mimi nataka niulize kwa kusema hivi. Sisi wa Kenya, nani aliyeturoga? Nani aliyeturoga? Kwa sababu kila mara tunaanza mambo kwa nguvu sana. Tunaanza tukiwa na nguvu. Vile Paulo alisema tunaanza kwa roho lakini tunamaliza kwa mwili. Tunaanza tukiwa na ujasiri. Tunaanza tukiwa na confidence. Tunaanza tukiwa na that power and energy. Lakini with the time unapata tunarudi tukiingia kwa wale. Kitu moja nataka niseme ya kwamba Rais Ruto amemaster perfectly the art of deception. Na ndio maana mara siku moja alikuwa akikampaign akisema ya kwamba mtu akikudanganya kwa mara ya kwanza, huyu mtu ni muongo, na akimanage kukudanganya mara ya pili, yeye wewe ni mjinga. Nasikia? Manake ametufanya sisi watu wajinga sasa. Ametudanganya mara ngapi? Ametudanganya mara kadhaa. Ametudanganya mara kadhaa. Lakini kila mara anarudi na ana twist his narratives very well. Ana twist his narratives very well. Mpaka tunarudi tunaingia kwa box. Alikuja na narrative ya bottom up, kutoka chini kwenda juu. Na this was a very new narrative ambao Wakenya walikuwa hawajawahi kusikia. Bunge power. Narrative kama hii ali make through nayo. Na akanajipanga tena na ujanja ingine 2027. Tutamkubalia? This time we are saying no way to Kasongo. This time we are saying it is one term. One term is inevitable. One term is inevitable. Kasongo must go home.